Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Wiki moja iliyopita nilikuletea kisa cha bibi harusi ambaye alikuwa ameachwa na mume wake mtarajiwa, yani ndoa iliharibika na mume aligoma kuoa. Sababu ni kwamba bwana harusi aligundua kwamba bibi harusi kumbe ana watoto wawili na alikuwa ameficha hilo. Sasa mambo yalikuwa mengi sana, lakini mwisho wa siku ndoa ilihairishwa na bibi harusi alilia sana, machozi alikuwa mengi. Basi sasa imepita wiki moja na siku kadhaa, bibi harusi machozi amefuta na tumeamua tumtembelee tujue, je, machungu bado anayo au machungu yalishaisha? Mambo vipi?
Poa za kwako?
Safi, kwema.
Kwema, namshukuru Mungu.
Naona leo tabasamu kama lote.
Utafanyaje? Na ndio ishatokea. Huna jinsi. Maji yakishamwagika hayazoleki.
Naona leo imekuwa ni tofauti na siku ile, makeup ya kutosha, nywele zinang'aa, yani ngali ngali, tabasamu la kutosha. Nini siri ya mambo yote haya?
Kuna muda mtu unapopitia magumu unakuwa katika ile hali ya ugumu. Lakini pindi unapokuja kusahau inabidi uwe normal, uwe kawaida, kwa sababu ukisema uendelee na hiyo hali unakuwa mtu haukamu. Utakaa na hiyo hali mpaka lini? Utaishi hivyo mpaka lini? Kama mtu unakuwa na mzazi wako unampenda, anafariki na yani anafariki na unakuwa unalia, lakini baadaye unakuja unasahau. Nitakosa kusahau kitu kama hichi kidogo tu. Kwa nimesahau na yote yaliyopita yamepita, niko na maisha yangu mengine. Siwezi kukaa nikamwaza yeye. Kama riziki yangu ipo, nitapata sehemu nyingine, ila kama haipo basi nitaendelea kuwa hivyo.
Ulivyojua tunakuja ndo ukaamua upake makeup au ni kawaida yako?
Hii ni kawaida yangu. Na hata hivyo mmenikuta na kuna sehemu nilikuwa nataka kuelekea ila mmechelewa. Yaani mngechelewa kidogo tu msingenikuta.
Hongera bwana, umependeza sana.
Asante na ninashukuru Mungu kwa hilo.
Hii ni nyumba yako?
Sio nyumba yangu. Unajua nipo kwa wazazi. Ni nyumbani.
Sawa. Nini kiliendelea baada ya siku ile? Kwanza nataka kujua ndugu, jamaa, marafiki wanakwambia nini au wanasema nini baada ya kuona ya kwamba bwana harusi amekuacha kwa sababu haukumwambia ukweli kwamba una watoto. Wanasema nini ndugu, jamaa na marafiki?
Unajua penye wengi pana mengi. Kuna ambao wanaongea kwa kunitetea na kuna ambao wanaongea kwa kunikandamiza. Na maana katika dunia yupo mwema, alipo mwema na mbaya, mbaya yupo. Kwa kuna baadhi wanaongea wanasema kwamba alichokifanya sio sahihi, kwa nini afanye hivyo, kisa ni watoto. Umeelewa? Na yeye kwa sasa hivi hawezi akapata mwanamke ambaye hana mtoto hata siku moja.
Kwa nini?
Kwa sababu yani kipindi hiki huwezi ukamkuta mtoto, hata awe mtoto mdogo, lazima atakuwa na mtoto tu. Leba tayari atakuwa keshaingia. Sio kwangu mimi tu. Yaani hakupaswa kuangalia hilo. Alipaswa kuangalia mapenzi ya dhati yako wapi? Je, tunaishije? Lakini sio kusema tu kwamba yeye ana mtoto, siwezi kuoa mwanamke ambaye ana mtoto. Never. Katika hii dunia atazunguka hata kuja kupata. Labda awe mwanafunzi akiwa ametoka shuleni ndo atabahatisha, lakini kwa mtu ambaye yuko mtaani maisha yake hatakuja kupata.
Sasa kipi kinakufanya useme kwamba jamaa hatopata mwanamke mwenye mtoto? Kipi? Ni kwa sababu ya umri wake yeye au ni kwamba mtaani hakuna wanawake ambao hawana watoto?
Yaani ni asilimia nyingi sasa hivi mtaani. Hata unaweza ukamkuta mtu ni mdogo lakini anakuwa tayari ana nini? Ana mtoto. Na isitoshe kutokana na umri wake. Mimi nilikubaliana na yote. Sio kwamba ninazidi kwamba nilikosa wanaume, hapana. Nilikubaliana na yote. Na sio kwamba eti kulia kule ambako nilikuwa nalia kwa kutegemea kwamba yeye ndo mwanaume ambaye angeweza kunistiri mimi. Never. Yaani hilo asahau. Na kauli zake ambazo alikuwa anaziongea sijui kwamba mimi nilikuwa na ratiba ya kununua nusu najikuta nanunua kiroba. Yaani ni ishara ya mtu mroho. Ni mtu ambaye anaendekeza sana kula. Sijui unanielewa kipande hicho. Kwa sababu mtu ambaye wewe unajua kwamba hivi vitu kwanza kiki ni uchafu tu, ni kinyesi. Unakula kisha unaenda wapi? Chooni.
Kwamba utakaa milele. Ingekuwa kitu kinakaa milele tumboni, mtu usingekuwa unaenda chooni. Ila hakukaa akalifikiria hilo, hakukaa akawaza hivyo. Aliona kwamba huyu ana mtoto wa nini, ni bora atafute mtu ambaye hana mtoto. Maisha yake hatokuja kupata mtu ambaye hana mtoto. Kwanza akitaka apate mtu ambaye hana mtoto, labda mwanafunzi atoka shuleni na kumuoa. Pili, umri wake, umri umeenda. Mwenyewe nilikuwa namstiri tu hivi. Wewe mwenyewe ukiniangalia mimi jinsi nilivyo na yule tunafanana? Kama sio kustiriana tu, kule ni kustiriana tu. Ila yeye hakulitaka hilo, hakujali hilo. Acha yamkute na atakuja kumkuta. Ingawa aliona mimi amenikomoa. Kwa upande wangu mimi sikomoki. Mimi ni mtoto wa mjini, najua kujipambania na maisha yangu na nina biashara zangu. Sio kwamba nilikuwa nakaa namtegemea yeye, asahau.
Lakini siku ile ulikuwa unalia,
Ya, kulia ni lazima.
ulikuwa unamlilia,
Kwa sababu kulia sio kwamba nilikuwa namlilia yeye. Sura yangu naiweka wapi? Kwanza. Pili, nimealika ndugu jamaa na marafiki, watu wametoka mikoani wanakuja kwa ajili yangu mimi. Alafu kinakuja kutokea kitu kama imagine ni wewe. Unafanyaje au inakuwaje? Sio kwamba nililia kwa ajili ya kumlilia yeye, never. Haitokuja kutokea katika maisha yangu kukaa na kumlilia mwanaume mimi. Viki mimi sio kweli.
ulikuwa unalilia kwamba utaweka wapi sura yako.
Yaani hiyo ndo iko hivyo. Wangapi wanaolewa na wanaachika? Wangapi wanatelekezwa kwenye ndoa na wanaishi, wanadumu, wanafanya maisha yao? Mimi nilichokuwa nakitaka, nilichokifuata kwake ni mapenzi ya dhati. Umeelewa eh? Lakini hakuwa na mapenzi ya dhati. Yeye alikuja kwa ajili ya kunipima. Maana mimi naona ni kunipima imani. Sio kwa mapenzi ya dhati. Hata angekuwa na mapenzi ya dhati asingejali watoto. Watu wanaolewa mpaka na watoto watatu wanne. Sembuse mimi wawili. Sio kweli.
Lakini yeye alisema miongoni mwa kitu ambacho alijiwekea kwenye maisha yake ni kwamba ukifika wakati wa kuoa aoe mwanamke ambaye hana mtoto. Yaani ndio misimamo yake iko hivyo.
Sawa, kama ndo aliweka hivyo misimamo yake atafute. Atapata. Ila aache kazi, afanye kazi.
Ukimaanisha?
Namaanisha kwamba kwa mwaka huu, kwa kipindi hiki, kwa zama hizi za rais wetu kuanzia Magu, marehemu Magu na mpaka mama huyu, nakaa pale ataniita mbwa. Akipata mwanamke ambaye hana mtoto.
Unamaanisha wengi wamezaa.
Asilimia nyingi, katika 100% kwenye 98 wako hivyo. 2% Huyo mwanafunzi tu mwenyewe saizi anazaa na akishamaliza anarudia tena shuleni kwenda kuendelea na masomo. Atapata wapi? Na kwa sasa hivi mimi labda nimwambie tu ujumbe umfikie. Najua alipo yani najua atazisikia tu hizi taarifa. Ni hivi. Ni bora uwe mwanamke ambaye ameshazaa, anajua uchungu wa maisha na anajua nini ni maisha, kuliko yule ambaye hajajua uchungu wa maisha, hajazaa na hajui uchungu wa mtoto. Atapata shida sana.
Sawa. Sasa nataka kujua hao ndugu ambao uliwaalika na mipango ya sherehe namna mlivyoipanga, ili mliweza kulimaliza vipi hilo tatizo?
Siku zote penye njia panakuaga, penye nia panakuaga na njia siku zote. Wameona nini kimetokea na nini kimefanyika, tulikaa tukajadiliana tufanye nini. Hakuna jinsi. Hasara tumeingia, gharama zimefanyika. Anapotezwa binadamu, sembuse pesa. Pesa zinatafutwa, uhai unanunuliwa, au uhai unatafutwa? Haiwezekani. Tulichokuja kukifanya sisi ni tumekaa, tumejaribu, tukaona haina shida. Tucrash. Ndugu wamekaa pale, walivyojisikia kuondoka wakaondoka.
Na mahari ya bwana harusi
Mahari sio kwamba sisi tunaziki sana, tuliamua kumrudishia pesa yake. Yaani in short tu kwamba sisi familia yetu, mwenyewe unaonaje kwanza mazingira? Hatunaga ziki kivile. Wamedai pesa yao, kwani shilingi ngapi? Tukarudishia, akafanya maisha mengine. Ila naongea hii kauli, mimi naitwa nitakuja. Alafu hiki ni kisima cha maji. Usipokuja kuchota maji ya kunywa, basi hata kuoga utakuja kuyachota.
ukimaanisha
Ni atarudi tu.
baada ya kukuacha.
Lazima atakosa na atarudi. Sasa muda atakapokumbuka shuka, kunakuwa tayari kushakucha.
Ukimaanisha
Muda nakuwa sina.
sawa. Sasa leo haupo kwenye masikitiko wala leo haupo kwenye kulia. Mimi nataka ili tuliweke clear. Kwa nini hukumwambia kwamba wewe una mtoto ama una watoto?
Inakuja hivi, wanaume asilimia nyingi wanakuwa sio waaminifu, na wanaume asilimia nyingi wanakuwa wadanganyifu katika mapenzi. Ili mradi apate kile alichokuwa anakizamiria au apate kile ambacho anakitaka, afu ndo utajua kwamba huyu ni mkweli au huyu ni muongo. Nadhani unanielewa ninavyoongea hivyo, namaanisha nini? Ehe. Kwa asilimia nyingi ni wako hivyo. Kwa mimi sikuweza kufunguka tu from nowhere, nianze tu kufunguka kumwambia. Hapana.
Lengo lako lilikuwa lipi?
Lengo langu tujenge maisha. Kwa sababu sasa alikuwa anakuja nyumbani. Kama alikuwa anakuja nyumbani, sawa bwana, mimi sawa nilikosea, sikukwambia. Lakini kuna 1 2 3. Kwa hiyo yeye ndo atachanganua. Kwa sababu watoto sio kama anavyosema kwamba nilikuwa napanga kununua nusu, sio kwamba watoto mimi nilikuwa naondoka nao, wangebaki hapa na bibi yao. Kwani kipindi chote kile ambacho mimi siko naye walikuwa wanaishije wanangu? Hawali, hawavai, hawalali, wanachokitaka wanakipata. Kwa nini? Ninapambana. Mama yao ni mpambanaji, sijabweteka. Yaani ukweli ni uko hivyo. Kwa hiyo yeye ni sawa na ameruka kinyesi kaenda kukanyaga mkojo. Mimi nanielewa namaanisha nini? Kwamba ni ameruka kwangu, anapoenda atakutana na zaidi ya haya kwangu. Kwa ndo atakapokuja kukumbuka shuka ningejua, anakuwa tayari keshafanyaje? Tunarudi pale pale kusema misemo ya wahenga, majuto ni nini? Ni mjukuu.
Sawa. Mimi nataka nijue pia baada ya video zako kutrendi sana mtandaoni, nafikiri uliona comment ambazo watu walikuwa na comment. Pengine nini matokeo baada ya video zako kutrendi mtandaoni?
Matokeo ni simu nyingi za lawama, za matusi, sana sana upande wa mwenzangu. Kutokana na kauli ambayo aliiongea, watu hawakupendezewa nayo kiukweli. Ile ya kusema kwamba mimi nilikuwa nimejipanga ninunue nusu, lakini matokeo yake nakuja nanunua kilo ya unga.
Ya unga. Bwana harusi ni mloho.
Sana. Yaani ni jinsi gani anaonyesha uroho wake. Ina maana anashindwa kujizuia mpaka anaonyesha dhahiri kwamba mimi ni mroho kiasi gani.
Sasa alikuwa anahofia kwamba pengine mngeanza wawili angekuwa ananunua robo ya unga. Sasa mnaanza ni tatu bila, tatu bila. Zeni atanunua kilo ya unga badala ya robo.
Yaani unasikia? Mimi narudi pepe kusema kwamba yeye ni mroho, kwa sababu angekuwa mwingine hiyo nusu inatosha. Kwa watoto wana umri gani? Nitakoniambia watoto wanamaliza kilo au wanamaliza nusu. Robo yenyewe hawawezi wakamaliza wale watoto. Umeelewa? Ina maana ni yeye ni anaonyesha kwamba mimi ni mroho kiasi gani. Ina maana anaona hasara kabisa wale watoto kwamba wakila ile robo, ya nusu mimi tunaweza tukala robo, wao wakala nini? Robo. Na isitoshe chakula ni kinyesi tu. Mtu kila unaenda chooni unaenda unafanyaje? Unakitoa. Lakini hakulitaka hilo, hakufikiria hayo, alijijali yeye na tumbo lake. Kwani tangu amezaliwa amekula vingapi? Vipo kwenye tumbo lake? Kishafanyaje? Kishavitoa wapi? Chooni. Amefanya nini? Alichokifanya ni nini?
Kwa hiyo ndio ukataka umpelekee na watoto wako.
Hapana, sikuwa na nia hiyo. Yeye ndo alifikiria hivyo kwa sababu medulla oblongata yake haikuweza kufikiri vizuri.
Nini hitaji tena?
Medulla oblongata yake haikuweza kufikiri vizuri. Kwa sababu angekaa vizuri, akachanganua, medulla oblongata yake angeichanganua vizuri, ingempa majibu, asingefanya maamuzi kama hayo kwa ajili ya watoto.
Sawa. Pengine ndugu, jamaa na marafiki upande wa bwana harusi hawajakutafuta baada ya ile sekeseke?
Hapana, hawajanitafuta. Na mimi sitaki kabisa wanitafute. Wamesahau nini kutoka kwangu? Au kipi ambacho wanakitaka kwangu? Hata namba zao nilishafuta. Nakaa namba za watu kama hao kwa sababu ni uuaji. Yaani mimi sawa nilifanya majukumu yale kulia, lakini angekuwa mwingine hata kujitundika angejitundika, hata sumu angefanyaje? Lakini nilikaa nikawaza ya kazi gani? Yaani ni sawa nalia kwa maumivu na yeka wapi sura yangu, lakini siwezi kufikia hatua hiyo.
Akija hapa akasema nimetafakari kwa kina, nimeona tugange yajayo, tuachane na yaliyopita, maisha yaendelee. Pengine jibu lako litakuwa lipi?
Yaani jibu langu mimi ni nyuma geuka, mlango ulioingilia ndio utakaotokea.
Sawa. Pengine nataka kujua hili hapa. Baada ya video zako sasa kutrendi mtandaoni, unaona pengine hakuna watu ambao wanajitokeza sasa wanasema yule kakuacha, sasa mimi nataka kukuoa. Yaani wajajitokeza watu kama hao?
Yaani mimi narudi kusema wa misemo ya Waswahili wanakuwa wanamaanisha wewe ukisema cha nini, wenzao wanasema watakipata lini. Nadhani nikiongea hivyo umenielewa. Namaanisha, maana yangu ni hivi, yeye aliniona mimi haniwezi kwa sababu ya watoto, si ndio? Lakini kuna wenzio wanataka hata uwe na watoto 10, kwa sababu wana akili na wanajua maisha ni nini, wanajua kufikiri ni nini. Umeelewa? Bwana huyu ana watoto. Huyu mimi hata kama nina mtoto wa nje nikimleta, ina maana huyu atamuona kama yule wa kwake. Sijui umenielewa vizuri, kwa sababu uchungu anaujua. Lakini sio yeye. Kwa swala hili la kusema eti kwamba wangapi ni wengi. Kwa hiyo nachagua mimi wapi nijiweke.
Wazungu hawajakutafuta.
Penye miti hapakosi wajenzi.
Komenti zikasema Black Beauty huyu.
Penye miti mingi hapakosi wajenzi.
Pengine hebu tufahamishe shughuli zako ni zipi ambazo unazifanya ambazo zinakupatia kipato, unalea watoto wako, familia, maisha yanaendelea.
Mimi nifanya biashara tu ndogo ndogo. Zinaniingizia riziki. Hata kama nikipata shilingi 2000 na rizika nayo ni ya kwangu. Ndilo fungu ambalo amenipa Mungu. Siwezi kumforce yani nipate kikubwa ikiwa kidogo changu kinafanyaje? Kinanitosha.
Bibi harusi uliyeachwa
Aliyekuwa.
au uliyekuwa bibi harusi,
Aliyekuwa, yani aliyekuwa kutaka, aliyetaka kuwa bibi harusi.
kwenye mahusiano yako mapya utarudia kuficha details za kwamba wewe tayari una watoto wawili?
Yaani desturi ni kwamba mtu unakuwa una msoma mtu jinsi alivyo, tabia yake, muonekano wake. Umeelewa? Ukishamsoma mtu, ukishamjua, hauna budi kumficha.
Kwa hiyo ulikuwa bado hujamsoma,
Yaani yeye kwa sababu sijakaa naye muda mrefu, nilikuwa mtu wa kuja na kutoka, wa kuja na kutoka, ni kama alivyoongea mwenyewe. Nadhani mmesikia kwamba ni mtu wa kusafiri safiri. Kwa hiyo nilikuwa bado sijafanyaje? Unaanzaje from nowhere unakurupuka tu unaanza kumwambia mtu kauli kama hiyo? Inakuwa sio nini? Sio rahisi. Kwa mtu kama uko naye hapa hapa, unaweza ukamwambia, kwa sababu kuna la leo na la kesho. Unaweza ukatokea tatizo, haina haja kumficha mtu. Hata sio kwamba nilikuwa namficha kwamba milele ndio sitomwambia, hapana. Ni alikurupuka tu, na watu ndio walikurupuka kutoka kumwambia, walijua labda mimi wamenikomoa. Kumbe Viki mimi sikomoki. Viki mimi ni mtoto wa mjini. Viki mimi najua kupambana. Viki mimi najua kutumia pesa. Wenyewe wanakuambia tumia pesa ikuzoee.
ulioitafuta uliotafuta.
Niliyoitafuta mwenyewe. Ya kutafutia mtu utakao utaumiza kichwa, unaomba leo kitu una shida nacho leo, lakini utapewa wiki ijayo. Lakini kitu kisha kipambania mwenyewe unacho mkononi. Ukijisikia kununua kitu muda huo huo unafanya maamuzi unayo mwenyewe. Hauna haja ya kuanza kumuomba mtu. Ya nini? Umuombe mtu atakwambia mwezi ujao, sijui mwisho wa mwezi. Hapana, mimi natafuta mwenyewe.
Neno moja kwa ex wako, ex husband, wanamuita Manywele.
Neno moja ni kwamba nataka kumwambia namtakia tu maisha mema.
Ex anatakiwa maisha mema
Namtakia tu maisha mema. Kinyongo cha nini? Labda sio riziki yangu. Haikuwa riziki yangu. Kama riziki yangu ipo itakuja tu. Kwa hiyo namtakia maisha mema, aendelee kutafuta mwanamke ambaye hatakuwa hana mtoto. Ajitahidi sana. Atafanikiwa. Ndoto zake zitakuwa sawa.
ya kweli hiyo
Kweli mpaka rohoni. Sinaga kinyongo.
bwana ex yeye, unatakiwa kila la heri, huku mtu anatabasamu, sijui heri hiyo au shari, tutajuana nyie nyie. Shukrani sana.